Basi tukianza ni kwamba magari ya uchukuzi wa umma yalipata mavuno hii leo baada ya kupandisha nauli kutokana na ongezeko la wasafiri waliokuwa wakiondoka jijini Nairobi kabla ya vikwazo vya usafiri kuanza kutekelezwa saa 2 leo usiku. Mamia ya wasafiri walifurika kwenye vituo vya mabasi ambapo wengi walilalamika ongezeko la nauli, huku waliokuwa wakielekea mjini Mombasa wakitozwa hadi shilingi 5,000. Shughuli za uchukuzi zimepigwa marufuku katika kaunti za Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu na Nakuru ambazo zimejumuishwa pamoja na eneo lililoathirika zaidi na ugonjwa wa COVID-19.
Mamia ya wasafiri walikuwa katika harakati za dakika ya mwisho za kuondoka jijini Nairobi kufuatia maagizo ya kutoingia au kutoka jijini humo pamoja na kaunti za Machakos, Kajiado, Kiambu na Nakuru kuanzia saa 2 usiku leo. Wasafiri hao wengi wakiwa wanafunzi walibaki kwenye njia panda wasijue kwa kwenda baada ya nauli kupandishwa maradufu.
Tulivyofika hapa town sasa, mvurugano wa magari na fare ilikuwa shida, kwa sababu wanatuambia 5,000 na umetoka kule, mzazi anajua kwamba 1,800 ama 2,000 unafika Mombasa. Ukifika hapo ukiambiwa 5,000.
Lakini ilipotangazwa kwamba kaunti tano zimefungwa, basi abiria walimwagika tauni nzima. Kusema ukweli, wengine walikosa nafasi za kusafiri, wengine walilipishwa bei kali.
Baadhi ya magari ya uchukuzi wa umma yalipandisha nauli mara tano zaidi.
Watu ni wengi, unajua hii kitu ni kitu imetokea ghafla. Sasa hii si kaa kitambo. Kitambo unajua ulikuwa unabuki gari unakuja immediately umeingia. Sasa hii hakuna magari, sasa hii watu wanabuki gari wanangoja sana.
Kuna watu walikuwa wamefungiwa kama watoto wa college, wa university. Sasa ndio tunaona wako wengi hapa, na fare ndio imekuwa juu sana. Fare imekuwa juu na magari yamekuwa machache.
Hali ilikuwa sawia katika eneo la Kakamega ambapo wasafiri wengi walikwama kwenye vituo vya mabasi kwani ni magari machache tu yalikuwa radhi kurejea jijini Nairobi. Ililazimu magari ya binafsi kutumiwa kukidhia hitaji la uchukuzi.
Nilikuwa naenda Nairobi. Sasa kufika hapa nashinda venye wanapandisha bei.
Saa hii watu bado wamejaa na hakuna gari, sababu gari mingi zilikuwa zimepakiwa pengine Nairobi, zingine ziko ndani huko. Tajiri anakuambia saa hii siwezi kupea gari sababu mtu ni mchache.
Saa hii ukiingia kwa hii basi saa hii wanaitisha shilingi 4,000. Sasa sema mahali nitatoa 4,000 na mimi kwa gari kama driver nalipishwa mshahara shilingi 500.
Hata hivyo, baadhi ya wasafiri waliamua kurejea nyumbani kusubiri kuimarika kwa hali baada ya nauli kuongezwa kutoka shilingi 1,700 hadi shilingi 4,000. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.